Naona watu na wanataka Nuru Okanga sana kwa social media. Hapa kwa TikTok. Hata kuna mtatu unamtukana Nuru Okanga, unaongea vibaya. Nuru Okanga aliuliza swali mzuri sana. Nuru Okanga hakuingilia mambo ya Ezekiel kusaidia watu, kutoa unga, kutoa sukari, kutoa mchele, kutoa maragwe, kujenga shule. Nuru Okanga hajaingia hivyo. Nuru Okanga ameuliza kama unaponesha watu Tanzania, wapi wapi, Kongo nini pale unaenda unaponesha watu, kwa nini hukuponesha watu wa Kenya wako hapa? Utumwa uliletewa. Kuna mgonjwa mmoja anaitwa Otuoma, marehemu sahii, Mwenyezi Mungu alishe roho yake pale pazuri, aliletewa kwako, hakupona. Watu wako wengi kwa hospitali, hujaenda huko kuwaponesha. Wao unaponesha watu na kuja kwako wanatembea. Hawa mapasta wote, si Ezekiel peke yake. Yeye afadhali Nuru Okanga alikuza tu Ezekiel peke yake. Hawa mapasta wenu zote wanasema wako na miracle, wanasema wanaponesha watu, wanasema wako na maji. Zote ni fake, zote ni chokora za mapasta, zote ni chokora za watu, zote ni chokora wa wizi. Wote, name them, wote tetete, wote tetete, wote ni wauongo, ni fake. Wache Ezekiel peke yake, wote ni fake. Kitu Ezekiel utapongeza nayo ni kusaidia watu, kujenga nyumba nini nini, kwa sababu hiyo pesa ni zenyu, anarudisha kwa society. Nyinyi umetoa sadaka, anarudisha kwa society, ila anakula anakula, ila anarudisha anarudisha, anawanunulia chakula, unga, mchele, anajenga shule nini, anasaidia watu, maschool fees imewashinda. Hapo ni sawa, pesa zenyu anarudisha kwenyu hivyo, lakini hawana nguvu zozote ya kuponesha watu, hawana. Hawana, ni wote ni waongo, wote ni wawizi, wote ni chokora wa pasta wote. Hiyo ndio kitu Nuru Okanga aliongea. Nuru Okanga ameongea kuponesha ugonjwa. Nuru Okanga hajaongea kusaidia kwake. Nuru Okanga ameongea kuponesha ugonjwa. Kwa nini aponesha wagonjwa iko Kenya? Kwa nini aende hospitali? Kama mapasta wenyu wako kweli, nyinyi wanawatetea mapasta wenyu. Nataka kuwa challenge. Tuko na Kenyatta Hospital, tuko na Nairobi Hospital, tuko na Mama Lucy Hospital, tuko na hospitali nyingi hapa Kenya. Waende kwa hiyo hospitali waponeshe watu kwa ward, waponeshe watu kwa ugonjwa. Unataka kuniambia wale ambao kwa hospitali hawana faith ya kupona? Hawana faith ya kupona kutoka hospitali? Unaniambia wale wanalala kwa Ezekiel kwa church zake au pastor yote hao ndio wako na faith ya kupona? Watu wa kanisa, watu wa hospitali hawana faith. Wacheni propaganda. Sikia video ya Nuru Okanga bila aliuliza swali. Hakuingia kwa kazi ya kusaidia watu. Sikieni.
Na Otuoma ulimuombea, mbona hakupona? Bwana Ezekiel, wewe sio Mungu. Mimi nakwambia yule Mungu naomba ndio Mungu mimi naomba, na ukweli itabaki kuwa ukweli. Niliona watu wanasema oh, Otuoma uliombea Otuoma, hata kama alitoka kwako one week imeisha, ulimuombea. Na wewe unasemangu naombea watu wanapona, na Otuoma ulimuombea, mbona hakupona? Niliuliza swali, mbona Ezekiel anaombea watu wanapona? Anasema tunaona Wakongo wamepona, wa Burundi wamepona, Tanzania watu wako kwa kanisa wamepona, mbona Mkenya Ezekiel Otuoma hajapona? Hiyo ndio swali niliuliza. So wewe kama wewe uko na watu wa kuniweka wa kunitishia ati kwa sababu nimeongea about Ezekiel, my friend, tumeona wachungaji wengi hii Kenya. Pastor Pius Mwiru alikuwa mchungaji hatari sana, alikuwa anajaza Tononoka hivi hivi mpaka akajidanganya akasimama president. Alipata, alipata.
Ameuliza swali mzuri sana. Kwa nini unamtaka? Nuru Okanga ameuliza swali mzuri sana. Hata sijui kwa nini nampinga. Ameuliza swali, Pastor Ezekiel, wewe unaponesha watu kwa mainchi ya jirani, kwa nini hapa ya Kenya uponeshi watu? Example amepeana ni Otuoma. Na mimi pia napea challenge kwa wale ambao wanamsupport, wale pastor wote ambao wanasema wanatibu watu, wanatoa kiwete nini nini. Endeni kwa hospitali, ndio kuna wagonjwa, ndio kuna watu wako na faith ya kupona. Endeni kwa hospitali. Hospitali ya Kenya imejaa na wagonjwa. Endeni kwa hospitali, poneshe watu wako hospitali. Simple like that. Kama nyinyi ukweli unaponesha watu. Hiyo ndio challenge mimi nawapea. Endeni kwa hospitali, ponesha watu wako hospitali, ndio tuwaamini.